Hello everyone, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Basi leo hebu twende tukaandae viazi vitamu vya ngano, na hivi basi ndivyo vitakavyokuwa vinaonekana baada ya kuandaa. Basi viazi tutakavyokwenda kuvitumia leo ni hivi hapa, viazi vitamu vimenye. Ukishavimenya unaviosha, kisha unakatakata, unaweka kwenye sufuria. Kama hapo nimeshaviosha tayari, weka kwenye sufuria kama hivyo. Baada ya hapo unaweka kiasi cha chumvi, kiasi ambacho unaona kinaweza kikatosha. Halafu unaweka maji kidogo kama kikombe kimoja au kikombe kimoja na nusu kulingana na wingi wa viazi vyako, kiasi ambacho kitaweza kuivisha hivyo viazi. Baada ya hapo unaweka jikoni sasa. Weka jikoni, washa jiko lako, hakikisha unafunika, halafu tunavichemsha. Chemsha mpaka viive kabisa kiasi cha kuweza kulika. Vikishaiva kama hapo, vimeshaiva tayari, unaanza sasa kuandaa mahitaji mengine kama hayo hapo ambavyo nimeandaa mimi. Unaweza kuongeza kama unapenda. Kuna chumvi, kuna rangi kidogo ya chakula. Hii hapo ni kitunguu saumu na tangawizi na unga kikombe kimoja. Unachukua bakuli yako, unaweka unga kikombe kimoja kama hivyo, halafu unaweka na mahitaji mengine yote kwa pamoja kidogo kama hivyo, halafu tunavichanganya. Unaweka na maji sasa, unaanza kuweka maji kidogo kidogo kama hivyo. Lengo la kuweka maji kidogo kidogo ni ili kwamba isije ukafanya unga ukawa mwepesi sana. Inafaa tuchanganye tupate unga ambao kidogo unakuwa mzito. Kama hivyo unachanganya, hakikisha vibondebonde vyote vinakuwa vimeisha. Unachanganya sana, unapigapiga sana kama hivyo. Kama una mashine ile ya kuchanganyia pia inakuwa ni vizuri zaidi, pia unaweza ukachanganya. Umeona naweka maji kidogo kidogo ili niweze kukadiria uzito wa huu uji wangu huu. Hivyo
Utatumia unga utakaotumia hapo ni wa ngano.
Kama hivi naendelea kumix na mix. Hapa nimechanganya unga kikombe kimoja, kitunguu saumu na tangawizi nimesaga pamoja, ile chumvi kiasi kidogo na rangi kidogo ya chakula. Kama hapo naona imekuwa tayari soft. Baada ya hapo weka kikaango chako cha mafuta jikoni, anza kuyachemsha. Ukishayachemsha namna hiyo, unaona yamepata moto wa kutosha, unachukua viazi vyako sasa vile ulivyovichemsha vile, unaanza kuviweka katika mchanganyiko wako kama hivyo, alafu unaweka kwenye mafuta ambayo tayari yameshapata moto tayari. Unaweka namna hiyo, hakikisha unakigeuza geuza kote chote kipate ule uji. Unaweza ukaweka kwa kijiko pia, na sio mbaya, unaweza kuweka kwa mkono, ni wewe tu uamuzi wako. Kama hivyo basi unaendelea kukaanga mpaka pale ambapo utaona imepata rangi nzuri ya brown. Kama hivyo unaendelea kuweka. Basi ninakukumbusha pia, kama bado hujasubscribe, naomba ubonyeze hapo sehemu ambayo imeandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo utabonyeza kengele ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha. Basi tunaendelea kukaanga kama hivyo. Viazi vyetu ni vizuri, vina taste nzuri na vinanukia vizuri. Jaribu kidogo utaona. Ngoja niangalie sasa jinsi ya kugeuza hapa. Basi vinaweza vikawa tayari hivi vingine hivi. Unaona tayari, naona vimeshaanza kupata rangi nzuri. Hii ndo rangi nzuri sasa niliyokuwa naitaka. Unageuza upande wa pili ili na upande wa pili nao upate rangi hiyo ya brown brown kidogo. Hii rangi ikishafikia rangi hiyo inaweka ladha nzuri, yaani unakuwa unasikia ladha nzuri kuliko ambavyo ingekuwa haijafikia kupata hiyo brown. Ukishaona pande zote mbili vimepata brown, unatoa. Hiki naona kama kinanisumbua, ngoja kiendelee endelee kwanza kidogo upande huo mmoja.
Wewe kubwa
Haya, hapo sasa naona tayari hicho. Natoa hivyo ambavyo vitayari, pande zote mbili vikishapata ile rangi ya brown ile, unatoa. Haya, kwa hiyo utaendelea hivyo mpaka utakapokuwa umemaliza viazi vyako vyote. Hivi sasa viazi vyetu viko tayari. Umeona vinavyopendeza kwanza, ni vitamu. Sasa mimi nimeamua kuweka na hiyo tomato hapo. Wewe unaweza ukaamua ukaweka na tomato ya kunanilia kama hivyo, au ukatafuta chachandu yoyote au kachumbari, bado itakuwa ni nzuri. Unaweza ukaweka na nyama yako hapo pembeni, ni vizuri, vitamu sana. Karibuni sana. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe. Kwa heri.